Naam, Kanouté mchezaji kutokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Sports Club alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anaongoza kucheza foro, lakini sasa kwenye upande wa mbio za kuwania ubingwa wa African Football League Kanouté ameonekana kuwa mchezaji bora ambaye ameacha historia kubwa licha ya kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba wameondolewa katika mbio hizo za kuwania ubingwa wa African Football League. Licha kwamba wameondolewa, lakini Kanouté ameweka historia kubwa ambayo haitokuja kufutika katika mashindano hayo ya African Football League, ambapo tunaona Wekundu wa Msimbazi Simba Kanouté ametoa mchango mkubwa wa kufunga magoli mawili huku goli lingine likifungwa na mkandaji Kibu Dennis. Lakini Kanouté yeye ndiye mchezaji wa kwanza kutokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye alishinda magoli mengi, yani mawili. Tunaona hata Wekundu wa Msimbazi Simba walipoifunga safari yao kuelekea huko nchini Misri kwenda kuikabili timu ya Al Ahly mabingwa watetezi, tunaona Kanouté bado alifanya kazi kubwa ile ile, ambapo tunaona kipindi cha pili mpira ambao ulitoka kwa Jani Otto Bareke hatimaye ukamfikia Sadio Kanouté, na yeye bila kuremba wala kupoteza muda akawa amefunga goli la kibabe na kuwaokoa Wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kwamba Simba alifanya makosa. Makosa haya yamefanywa na kocha Robertinho Oliveira kuweza kufanya sabu ambayo haikuwa ya msingi kuifanya. Tunaona alimtoa Clatous Chota Chama, alimtoa katika mchezo na akamwingiza Israel Patrick Mwenda, lakini tukaona pia hakumwingiza Mzamiru Yassin. Haya ni makosa makubwa sana ambayo kocha Robertinho Oliveira aliyafanya. Baada ya Simba katika lile goli ambalo walishinda ambalo lilifungwa na Kanouté, Simba walikuwa wanahitaji wafanye ulinzi wa nguvu. Simba walihitaji wafanye ulinzi wa kutosha kweli kweli ili wapinzani Al Ahly wasiweze kupita, lakini kocha Robertinho alifanya makosa ya kumtoa Clatous Chota Chama na kumpeleka nje. Hatimaye pia tukaona hakuweza kufanya sababu ya maana ya kumwingiza Mzamiru Yassin. Mechi ile ilikuwa inamhusu sana Mzamiru Yassin, licha kama ya kwamba angekuwepo basi angeweza kutoa msaada mkubwa sana. Kanouté yeye alifanya kazi kubwa sana ya kuweza kufunga goli na Simba ndio waliotangulia mbele kwa kushinda goli hilo la kwanza, lakini huku wenyeji wa mchezo huo Al Ahly wao walikuwa bado hawajapata chochote kile, lakini ni makosa makubwa yaliyofanywa na kocha Robertinho. Lakini pia hata mabeki wa Simba Sports Club walifanya makosa kutokuwa makini katika eneo lao la ulinzi, kuweza kuwazuia sana wapinzani hawa Al Ahly ili wasipate nafasi ya kupita. Hawakuweka ulinzi wa nguvu wa kutosha. Hatimaye tukaona makosa yale yale Kanouté baada ya kutoka kufunga goli hilo, dakika chache tu Al Ahly nao wakarudisha tena goli hilo kibabe kabisa kama walivyofanya katika dimba la Benjamin Mkapa. Hivyo hivyo Simba alipata ushindi wa goli moja, lakini bado tena tukaona kibabe kweli kweli, goli la ambalo lingine lilifungwa na Kanouté, goli la pili, lakini bado Al Ahly nao wakafanya tena vile vile, wakarudisha goli hilo hilo mapema. Kwa hiyo tunaona ni uzembe unaofanywa na wachezaji wa Simba Sports Club. Licha ya kwamba Wekundu wa Msimbazi wameondolewa kwenye mbio hizi za African Football League, mbio za kuwania ubingwa huu, lakini Kanouté amefanya kazi kubwa sana kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kanouté licha ya kwamba kipindi cha nyuma alikuwa akicheza sana faulo na hatimaye akawa anakaa benchi, akawa anapata wakati mgumu sana wa kuweza kupata nafasi, lakini sasa hivi ameweza kuonyesha kazi kubwa, ameweza kutoa mchango mkubwa kwa timu hiyo ya Simba kwa kazi kubwa hii aliyoifanya. Magoli yake Kanouté aliyoyafanya, ndiye yeye ndiyo mchezaji pekee mmoja kutokea Simba aliyeshinda magoli mengi, yani mawili, lakini goli moja likifungwa na Kibu Dennis Mkandaji. Lakini Kanouté ametoa historia kubwa, ametoa mchango mkubwa kwa klabu ya Simba kwa kufunga magoli mawili ya kibabe. Na mchezaji huyu licha ya kwamba kipindi cha nyuma alikuwa akicheza sana faulo, lakini sasa hivi amebadilika, amekuwa ni mchezaji ambaye anacheza mpira mzuri, amekuwa ni mchezaji ambaye anacheza kwa nidhamu tofauti na hapo mwanzo. Ameshaona faulu ni utoto, faulu hazina maana. Sasa hivi anacheza mpira wa nidhamu, na ndio maana ameweza kuonyesha nidhamu yake kwenye mbio za kuwania ubingwa African Football League. Ameweza kuonyesha nidhamu kubwa mpaka kufikia hatua hiyo ya kuweza kushinda magoli yote hayo mawili ya kibabe mbele ya mabingwa watetezi kutokea huko nchini Misri, Al Ahly, timu kubwa kabisa barani Afrika. Kanouté ndiye aliyeweka historia kubwa. Kanouté.
Kiukweli anastahili kupewa maua yake. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe ni kusiendelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Unaweza ukanifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ, lakini jina langu naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.